Lakini vile vile polisi mkoa wa Geita tunachunguza tukio la mauaji lililotokea jana mchana mtaa wa Majengo, kata ya Kanyala, tarafa ya Kasama hapa Geita, ambapo mwanamke aitwaye Angela Anteli mwenye umri wa miaka 43, mkazi wa eneo hilo hapa, huyu ni mama wa nyumbani, alikuta ameuawa mchana kwa kunyongwa kamba. Yeye na mume wake wanaishi yeye na mume wake wanaishi peke yao, pia familia, na sawa na mtoto wa miezi 6. Mwanaume anafanya kazi kwenye mgodi wa GGM hapa Geita. Kwa hiyo anapoenda kazini anamwacha mwanamke peke yake. Nyumba yao ni fenced. Imezungushwa na fence. Sasa tuligundua tukio hilo kwa sababu mume wa huyu marehemu alimtuma kijana kupeleka maziwa mchana. Sasa huyu kijana kupeleka maziwa pale aligonga sana hiyo nyumba, igonga kutoka nyumba haifunguliwi. Baadaye ndo akampigia simu kwamba tumegonga sana nyumba haifunguliwi. Alipokuja huyo mwanaume na kugonga naye akagonga sana nyumba ifunguliwe. Sasa ilifunguliwa kwa njia zingine, kagundua huyo mwanamke yuko jikoni kule amenyongwa. Kwa tunachunguza hasa chanzo cha hilo, lakini kuna mazingira mengi hapa tunachunguza kwa sababu ndo tukio limetokea jana. Tunataka tujue hasa hasa nini kilichosababisha huyu mama auawe. Hapana. Ni amenyonga tu kwenye shingo hapa na kamba aliyomnyongea iko pembeni pale, lakini tutaenda mbali zaidi. Kuna mazingira mengi mengi, kuna mashaka mengi sana ya tukio hilo, mashaka ni mengi sana. Kwa hiyo ni taarifa za awali tu, lakini kuna mashaka mengi sana. Kwanza awali tuliambiwa yeye nyumba anaishi wawili tu, lakini bado tukagundua kwamba nyumba hiyo hawaishi wawili. Anaishi yeye na mtoto mmoja wa miaka 6 ambaye anaenda shule na mtoto mwingine wa miaka 14. Kwa hiyo haishi watu wawili kama mwanzo ndio tulipopata hizo taarifa. Lakini mbele kutokana na upelelezi tutajua tu hasa nini lilikuwa lengo la mauaji haya.